Mtazamaji wa The Sports Fact, karibu sana tuweze kuzitazama taarifa za kimichezo, lakini tunaanzia kwenye tetesi za usajili ambapo taarifa zinaelezwa kwamba mshambuliaji kijana wa Ivory Coast Drame Kamagate mwenye umri wa miaka 20 tayari amesajiliwa na klabu ya Simba, ingawa bado hakuna uthibitisho moja kwa moja kuwa tayari amekamilisha. Kamagate amekuwa akiitumikia klabu ya San Pedro pale nchini Ivory Coast ambapo amejijengea jina kubwa kutokana na uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa kati akitambulika kwa kasi na spidi ya hatari kutafuta bao. Msimu uliopita mshambuliaji huyu amekuwa kinara wa ufungaji na lakini pia mpaka sasa ameifungia kikosi chake mabao 5 kwenye mechi za mwisho za msimu huu na akifunga jumla mabao 11 akiwa na kikosi cha San Pedro. Na Simba pia tayari imeshawasilisha ofa kunako kikosi cha San Pedro kuweza kuinasa saini ya mchezaji Drame Kamagate. Wakati huo huo, Simba pia inahusishwa na beki wakati wa FC Lupopo na timu ya taifa ya Kongo mchezaji Michael Kimputu ambaye pia Simba inahusishwa na kuhitaji saini ya mchezaji huyo. As we know, pia Simba mpaka sasa tayari imewasilisha ofa ya kuhitaji saini ya Allan Okello anayekipiga pale Vipers na timu ya taifa ya Uganda. Lakini vikumbo vimeendelea pia ambapo Dar es Salaam Young Africans pia na wao wakihusishwa pia kuhitaji saini ya mshambuliaji huyu ambaye kwa sasa yuko kunako fainali za michuano ya AFCON. Haim Diao miongoni pia mwa majina ambayo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinawawinda, beki wakati wa kikosi cha Al Hilal Omdurman ambaye ameendelea pia kuwindwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili pia kuja kuongeza nguvu kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inaarifiwa pia Steve Barker, kocha wa kikosi cha Simba, anaiwinda saini ya mchezaji Fawaaz Basadien anayekipiga pale Mamelodi Sundowns, na imeelezwa kuwa Simba wana uwezekano mkubwa kumpata mchezaji huyo sababu Sundowns imetoa orodha ya wachezaji wanaotolewa kwa mkopo, likiwemo pia jina la Basadien ambaye aliwahi pia kupita kunako kikosi cha Stellenbosch, na inaelezwa kwamba kocha Steve Barker anahitaji saini ya mchezaji huyo kwani pia anamfahamu vema baada ya kumfundisha kunako kikosi cha Stellenbosch na kuwa na mafanikio makubwa. Kwa sasa pia Simba wanaendelea pia na kocha huyo Steve Barker ambaye ametua muda si mrefu kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho na anatarajiwa pia kuwavusha kuelekea hatua robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwemo pia michezo ya Mapinduzi ambayo inaendelea kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar, akiitumia kama sehemu ya kukijenga kikosi hicho. Na Simba wanatarajiwa pia kurejea kunako uwanja wa mazoezi mnamo Desemba 28 kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi ya kujiandaa na michuano mbalimbali.